Injili hii ni ya ubiri, ni ya kuombewa kinyume na unasonga. Injili hii na ubiri ni ya kuingia kwa jela na kutoka na kuhubiri. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Cosmetic prayers. Powerless fasting. Nisaidie na simu. Iko hapa. Mtu ameenda prayers. Niko maombi. Tumekuja fasting. Niko mlima wa Bwana. Ni mlima wako. When the burden becomes so heavy, no time for selfie. Unatafuta network ya maombi kwa Bwana peke yake. When the burden becomes so heavy, hutaki kitanda, hutaki bed sheet, hutaki kuambiwa chochote, unataka nyasi mahali ulale. Mvua ikinyesha ndio unaenda kujificha mahali. Tulikuwa tunajificha chini ya mapango. Hiyo ndio maana mimi Ezekiel niko na gadeni yangu na kuna hema hapo. Nalala hapo nje. Saa zingine mvua ikinizidi hapo, saa zingine joto likinizidi natoka nje. Hiyo hema iko na kitanda. Silali kwa kitanda, nalala chini. Hiyo hema iko na kitanda. Silali kwa kitanda, nalala chini. Usije ukahamisha raha kutoka kwako ukapeleka raha kwa maombi. Amen. Amen. Vae mavazi ya gunia ndani ya roho. Then prayer, prayer, and prayer, and prayer, and prayer. Hiyo tu. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa. I just want us to pray. When you pray, power comes. When you pray, the unthinkable happens. The unchangeable becomes changeable. When you pray, what has never been seen shall be seen. The impossible becomes possible. Prayer, prayer, and prayer. Not just prayer. Prayer, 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 and prayer. Prayer, prayer, prayer. Tuko mbele zako. Nyinyi huwa mna ushawahi kuniona nikiimba na naimba na washirika na wimbo ni tamu, si ndio? And I don't have backup because I sing with angels and in the spirit. You don't need backup. Wale wanaonisumbua ni wachezaji na waimbaji. Mimi ukinichezea melodies ukarekodi ukaweka hapo, we niache. Wacha tu play yenyewe hata kule kwa mixer. Nitafanya crusade peke yangu na watapona, ni kama magonjwa yanafagiliwa. Why? When you have power, you don't need backup. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe. Si kwa majeshi wala si kwa majeshi, nguvu za giza oh. Naongea na mtu wa Mungu hapa. Pray, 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 pray. Hii yote huwa inaleta kitu kinaitwa power. Pray. Hapa mpaka hapa. Pray, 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 pray. Kumbuka hapa imebeba fasting. Hapa imebeba sacrifice. The same, the same. Do you know what will happen to you? Number one, your mind will change. Number one, the spirit in you will be changed. You will be given the spirit of prayer and worship. Number two, the spirit will change your thinking, how you think, how you behave. Number two, ambao sasa ndio mbaya, the body will change. I know you don't believe in that. Your body will change from having natural body to supernatural body. So you don't think like other people, you don't behave like other people, you don't live like them. I told you this and I repeat it. Ninaishi na nyinyi hapa duniani, lakini siishi na nyinyi. Muko kwingine, mimi niko kwingine, na tuko hapa tu. Hilo neno ni kweli. Jinsi ninavyoona ulimwengu sio vile unavyoona ulimwengu. Jinsi unavyoona tazama mwanadamu sio vile ninavyotazama mwanadamu. Jinsi unavyoona nyumba sio vile ninavyoona nyumba. Jinsi unavyoona pesa sio vile ninavyoona pesa. Jinsi unavyoona maiti ya mtu sio vile ninavyoona maiti ya mtu. Jinsi ninavyoona maisha, I tell you the truth. Hakuna wa kufanana na Yesu. I am 47. Si ndio? Kulingana na kazi ambayo niko nayo mpaka nifike around 90. Nimebakisha ngapi? Ha? Ha? 43. Hey. Sababu ili niwe na 70 niko na ngapi? 23. Hey.
Huo muda ni mfupi sana. Because from 70 kuelekea mpaka 90, these 20 years, the strength in your body changes. Ni kweli. Hapa, kutoka hapa mpaka hapa, you can still do same things. Kutoka hapa kurudi huku, Bwana Yesu asifiwe. So I work, hii ndio kitu inanisumbua. Wewe kile kinachokusumbua ni chakula cha kukula. Kile kinachokusumbua utapata pesa wapi, si ndio? Kile kinachokusumbua watoto wangu watasoma wapi? Kile kinachokusumbua sina kazi pastor, sijajenga nyumba. Mimi nyumba hata unijengee nitahama. Time. Hii mtu ndio inanisumbua. Time. Ndio kitu inanisumbua sana. So vile unavyochukulia maisha sio vile unavyochukulia maisha. Then wewe unaona mwaka mzima ni mingi sana, si ndio? I can only do one crusade in 1 month. Why? Because I have a church. I have to take care of people here. One crusade in 1 month, it means I can only have 12 crusades. And crusades are the only harvesting grounds. 12 crusades in 1 year ni kidogo. These are only 12 countries you can go to. And some of them umerudia. So mwaka mzima umetoka huku ukienda huku, ukitoka huku ukienda huku, ati tuko mwezi wa 11. Lakini wewe unaniambia pastor, nimepata kazi sasa niko na miezi of God. You will understand when you come and live in the kingdom of God. That is when you will understand this. Lakini wakati mavazi yote yanakufaa, injili zote zinakufaa, news zote zinakufaa, haujui kema. Prayer, power, prayer, prayer. Someone needs to go to the mountain. Climb and climb and climb and climb. We have had testimonies. Leo ni siku ya maombi. Usiku tunakuwa hapa ya maombi. Yes. Amen. Siendelee, niendelee na ile ile yangu. Inasaidia. Tunaangukia huko kwa Yesu Kristo tu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Nchi yangu nyota yako ing'ae tena. May your star shine again, Kenya. Watu kwenye wheelchair nyingine kule, wheelchair. Oh! Mikono ya juu ya juu. Oh!